Mmoja baada ya mwingine, Naibu Rais William Ruto aliwasimamisha mbele ya umma kutangaza waziwazi. Wabunge kutoka Pwani ambao walielezea azma yao ya kuhama kutoka upinzani wakiisifia Jubilee kwa kuhakikisha wapwani wamepata hati za ardhi, barabara na maji.
Na Wakenya wote, hata yule mzee akiwa kule Mombasa leo tumwambie bye bye. Hebu tuone kwa mikono. Tumwambie yule mzee wetu kwa heri, kwa sababu alituahidi tutafika Canaan, lakini kwa miaka 5 sasa 7 tumekwamia kwa jangwa baada ya kutoka Misri na hatuoni.
Mung'aro na wenzake anaowataja kufikia 20 wakiahidi kupeperusha bendera ya Jubilee Pwani katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Minong'ono kuhusu uwezekano wa seneta wa Nairobi Mike Sonko ukihama chama cha Jubilee anapotafuta kuwa gavana wa Nairobi ikizimwa na kauli hii.
Ati Sonko anaenda chama cha mpira ama vitendawili washindwe. Mimi na Jubilee, mimi na Uhuru mpaka kufa.
Wabunge 10 kutoka chama cha Wiper ambao sasa wanasema wamekihama chama hicho wakisifia maendeleo walioshuhudia.
Siku ya leo tunasema ya kwamba Ukambani is not going to be the same again. Tutatembea huko tukiwa sisi wote tuongee kuhusu maendeleo.
Maeneo ya Nyanza ambapo kando na kivuno kutoka kwa chama cha ODM ambapo mbunge wa Karachuonyo James Rege amevuka sakafu, eneo la Gusii halikuachwa nyuma.
Tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais na nyuma yako Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa ufupi, Your Excellencies, Wakisii tunasema hivi: tumekuja Jubilee, tumeingia Jubilee, tumeketi ndani ya Jubilee na tunajivunia kuwa primary stakeholders ndani ya Jubilee. Asante sana.
Kenneth Lusaka.
Wa Magharibi ambapo mwenyekiti wa Ford Kenya John Munyes na mbunge wa Sirisia John Waluke wamegura wakitaja Jubilee kama chama cha kutenda.
Unajua kazi inaanza kusukuma Jubilee kule mashinani ili 2017 ikija tuweze kufaulu. Mheshimiwa Rais, mimi naweza kuwa mfupi kiumbile lakini akili naona mbele. Na ila mwenye ana macho haambiwi tazama.
Wengine waliotikisa wavu wa upinzani wakiwa ni pamoja na Chachu Ganya wa Marsabit. Hata hivyo, Gavana Issa Timamy wa Lamu na Hussein Dado wa Tana River hawakufika hapa licha ya kutajwa kuwa kwenye kikosi cha waliohama ODM na kuingia Jubilee. Kibarua sasa ni kwa viongozi wa chama hiki kipya kuhakikisha kuwa matawi yake yamesambaa katika matawi yote 47 na kupata mshiko kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.